Na mtazamaji, tukielekea mwisho wa mwaka ni kuwa kwa kawaida wakati wa mkesha wa mwaka mpya waumini hufurika kanisani ili kusherehekea mwaka mpya, wengi wakimwomba Maulana kuwafikia maazimio yao. Lakini kutokana na janga la korona, serikali ilitoa agizo la watu wote kusalia nyumbani ili kuzuia maambukizi ya korona. Je, wahubiri hao wana mtazamo upi kuhusiana na kubadilika kwa desturi ya mkesha wa mwaka mpya? Ibrahim Karanja amezungumza na baadhi yao kutoka kaunti ya Nakuru, na sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja atufahamishe mengi zaidi. Ibrahim, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Je, wahubiri wanasemaje kuhusiana na hatua hii kwamba hakuna wananchi ama wa Kenya watakaoruhusiwa kujiunga na mkesha wa mwaka mpya?
Naam, Nick, licha ya kuwa hakuna mkesha huo wa Wakristo kuweza kukaribisha mwaka mpya, wahudumu wanasema kwamba ngoma lazima itambae, hivyo watakuwa wakiendelea na huduma zao kuanzia kesho, wengi wao wakati wa jioni kuelekea hadi mwendo wa saa 2 usiku, wakati ambapo watakuwa wakiwaruhusu wale ambao watakuwa kanisani kuelekea nyumbani tu, ili wasije wakavunja ile sheria ya wakati wa kutotoka nje ambayo tunatumai kwamba kesho itakuwa ikizingatiwa kwa ukali zaidi. Na hili ndio sababu kuu ambalo nazungumza na Mtume Daktari Henry Mburu wa kanisa la Hemi la kimataifa, ambaye atakuwa akituelezea pengine katika vikao hivi yeye atakuwa akifanya vipi, pengine baadaye pia watakuwa akiweza kuendeleza mahubiri katika mitandao, ama basi watakapokuwa akiondoka kanisani saa 2 itakuwa ndio basi. Asante sana Mtume kwa kuzungumza nasi moja kwa moja katika KTN News. Ni wakati tofauti sana na nyakati zile zingine ambazo tumekuwa nazo katika kukaribisha mwaka mpya. Tumezoea kwamba mmekuwa mkifanya mkesha, tumezoea kwamba mmekuwa mkifanya mahubiri wakati wa kuruka mwaka. Hapa mjini Nakuru ilikuwa kila wakati wa kuruka mwaka hata hakupitiki, manake makanisa yalikuwa mengi sana ambayo yanafanya huduma.
Kweli kabisa.
Unapanga kufanya nini kesho?
Napanga jambo la kwanza ni kuwashukuru Wakenya wote kwa sababu ya umbali huu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya umbali huu ambao Bwana ametuleta. Siku ya kesho tunatarajia kwamba tutaanza ibada yetu saa 10 za mchana na kumalizia saa 2. Taratibu zetu za ibada tunapangia kwamba tutakuwa na ibada ya shukurani, kwa sababu tunaona kila mmoja kwamba katikati ya COVID kuna mambo mengi mema na mazuri Bwana amefanya maishani mwetu. Na jambo kubwa zaidi ni kwamba wewe na mimi tuko wazima, tuko na uhai. Hata wale ambao hatujapata hiki na kile na matarajio yetu ambayo tulikuwa tunatarajia hayajakamilika, tunaweza kuwa na wakati mzuri wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo tu ndio ile ibada huwa inamfurahisha Mungu, ibada ya shukurani. Jambo la pili, tutakuwa tuna maombi ya kuomba kwamba mwaka mpya ama decade mpya, ile miaka 10 ambayo inakuja kuanzia mwaka wa 2021 kuendelea hadi miaka 10 ikamilike, tutakuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuna maono ambayo tuko nayo, tuko na maono ya kuendelea taifa letu kufanikiwa, politics ama siasa za nchi yetu kwenda na mwelekeo ambao utaweza mpendeza Bwana. Kila mmoja,
Naam. Mtume, unasema kwamba mtakuwa mkifanya huduma hadi saa 2 usiku, na wengi wanajiuliza, manake kawaida tumeona maombi yanafanyika haswa saa 6 usiku baada ya watu kuondoka kanisani. Pengine kuna jinsi ambavyo mahubiri yatakuwa yanaendelea katika mitandao usiku wa kesho.
wengi watakuwa kwenye mitandao, tutakuwa tunaendelea kwenye mitandao usiku wote, lakini kwa sababu ya sheria ambayo imewekwa na rais wetu na ambayo imewekwa na taifa letu, sisi kama kanisa ni watu ambao tunatii sheria na tunatii kiongozi wa taifa, na maandiko inasema kwamba hata tuombee viongozi wa taifa. Kwa hivyo kama vile sheria imewekwa, tutatii kulingana na vile imewekwa, lakini baadaye tunaweza ingia katika luninga zetu, tutaendelea na mikesha. Naamini kwamba mikesha itaendelea katika stesheni zote na tutakuwa tunabarikiwa, na haswa hata stesheni hii naamini kwamba kutakuwa na taratibu za ibada itakuwa inaendelea hadi asubuhi. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitakuwa kimesimama. Asante.
Na tukiendelea pia kwa sababu tu ya muda tutajaribu kuharakisha, tueleze tofauti ambayo umeshuhudia ya mwaka huu haswa katika dini na haswa katika ibada. Tunajua kwamba kuna wakati makanisa yalikuwa yamesimamishwa na mahala pote pa ibada, sio tu makanisa, hadi msikitini, na yameanza kurejea polepole. Unahisi kwamba hali itawahi rejea kama ilivyokuwa kabla ya korona?
Jambo la kwanza, kuanzia mwezi wa 3 na kuendelea, watu wengi kulikuwa na jambo ambalo si la kawaida, kwa sababu tulielezwa kwenda nyumbani na makanisa yakafungwa, Lakini wachungaji wengi tuliingia kwenye mitandao, na napenda nikueleze msikizaji kwamba injili imekuwa ikiendelea, lakini wakati huu tumeona watu wanaanza kurejea moja kwa moja kanisani, tukiweka mikakati na hatujui kile kitakachokuja baadaye. Kile ambacho ninajua ni kwamba sisi ambao tuko tutajifunza kuishi na hali jinsi ilivyo. Kwa hivyo ninaomba kila mmoja wetu ya kwamba tujifunze kuishi na hali jinsi ilivyo, tukimtumainia Bwana kwamba atatuondolea hali hii ya COVID-19.
Asante, asante sana mchungaji. Naomba tuachie hapo ili tutakuwa tukiendelea maswali haya ambapo mtazamaji wetu atakuwa akipata baadaye na pia kesho kuona ni vipi tutakuja kanisani kuona ni vipi ambavyo mambo yatakuwa yakiendelea. Ila Nick, ndio hali itakavyokuwa hiyo kesho katika makanisa mengi, sio tu mjini Nakuru bali katika taifa nzima. Kumbuka kwamba kuna ile amri ama ilani ya kutotoka nje itakapofika mwendo wa saa 4, na sio tu makanisa, pia tukiangazia vilabu vitakuwa vikiendelea vipi, manake mbali na wale ambao walikuwa wakifanya mkesha katika kanisa, kuna wale ambao walikuwa wanaenda katika maeneo ya burudani kuweza kujiburudisha. Basi bila shaka ni hali ambayo ni tofauti kabisa, ni hali ambayo haijawahi kuonekana nasi, maanake tuna hicho kibali cha kuwa nje wakati ambapo masaa yatakuwa yamepita. Pia tutakuwa tunaangalia hali itakavyokuwa baada ya masaa hayo na jinsi maafisa wa usalama watakavyokuwa wakifanya kazi yao. Nick.
Naam, asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nakuru. Bila shaka ni wakati usio wa kawaida katika sekta nyingi tu, na hasa sekta hii ambayo ni ya ibada na dini imeweza kuathiriwa sana na virusi hivi vya korona. Lakini hata hivyo basi tunatumai kwamba Wakenya wataweza kuchukua fursa hii kuweza kuvuka mwaka kwa amani na wakiwa salama. Muhimu ni kwamba tupo na tuzidi kuangazia sheria ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya kupambana na virusi vya korona. Kufika hapo basi, naomba nipate mapumziko. Nitakuwa narudi mwendo wa saa 6 kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani. Salia hapa ndani ya KTN News.